Yes, karibu. Hii ni Ayo TV na kama ambavyo unaona leo tuko ndani ya Ziwa Victoria, tuna enjoy mazuri ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia. Hii ni Ayo TV, karibu sana. Na moja kati ya kitu ambacho leo kiko tofauti kidogo ni kwamba tumeamua kutembelea Bismarck Rock, jiwe ambalo limekuwa ni maarufu sana ulimwenguni kote. Unajua watu wanalifahamu iwe ni Marekani na sehemu zingine. Kwa hiyo tukasema hebu acha leo kidogo at least kidogo tuje tulizungumzie na wale ambao pengine wamezaliwa wanaisikia tu historia yake juu juu kidogo wapate kuielewa. Kulia kwangu niko na brother ambaye yeye ni mmoja kati ya waongozaji ambao ndio wanawapokea wageni na kiukweli ametupokea vizuri sana, lakini pia kushoto kwangu niko na brother ambaye yeye ndio mimi ni nahodha ama captain wa kutufikisha hapa. Kuna namna ambavyo ukitaka kulifikia kuna watu wa namna hii ambao unatakiwa wafikie na uje upige picha hapa. Unajua kwenye exclusive interview na Ayo TV niko na brother ambaye yeye ni mwongozaji wa wageni ama watalii ambao wanakuja kutalii hapa kama sisi ambao tumekuja kufanya utalii wa ndani, au sio? Brother, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Bana, mimi niko fresh kabisa.
Shwari ndugu yangu.
Mimi niko vizuri. Unaitwa nani bro?
Naitwa James Hamisi.
Oho.
Yeah.
Wewe upo kwenye kitengo gani?
Nipo kwenye kitengo cha uongozaji, guide.
Au sio?
Yeah.
Nashukuru sana brother. Lakini pembeni yangu kushoto kwangu niko na brother pia ambaye yeye ndio nahodha. Unajua, au ndio mtaalamu wa kutufikisha hapa. Brother, inakuwaje?
Fresh, mambo namna gani?
Bana, mimi niko fresh sana. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Ridi Masesa au Mbanga.
Ndio. No. Brother, hebu naomba kwanza unihakikishie usalama wangu hapa ukoje? Maana do nimekaa lakini niko juu juu kidogo.
Hapo usalama wako usio na wasiwasi.
Au sio?
Hii uliovaa inaitwa life jacket.
Okay.
Hata ukianguka hapa sasa hivi unaweza kuelea masaa 46.
Okay.
Utakuwa hewani tu juu ya maji.
Au sio?
Kwa hiyo usio na wasiwasi juu ya usalama.
Okay, nashukuru sana. Brother, wewe ni upo kwenye kitengo gani?
Mimi ni nahodha au kwa jina lingine unaweza kuniita captain.
Captain.
Yeah.
Oho, mimi nashukuru sana. Kwanza nianze na wewe. Kutoka pale Bismarck Rock mpaka hapa tulipo ni kama mita ngapi?
Kutoka Bismarck Rock kuja hadi hapa ni mita 100.
Mita 100.
Mita 100.
Okay, na kwa uzoefu wako unatumia muda gani?
Kutoka hapa hadi pale kwa boti yangu mimi ya mwendo kasi ni kama dakika 2 tu.
Dakika 2.
Ndio.
Oho. Nashukuru sana. Brother, mtu akitaka kuja kutalii ama kuja kupiga picha hapa kwenye jiwe la Bismarck Rock, kuna namna ambavyo anatakiwa alipie au kuna masharti ambayo anatakiwa azingatie?
Sharti ni dogo tu, kulipia kiasi cha shilingi 1000 tu ya Kitanzania, basi umeingia Bismarck Rock.
Kabla huja, yani mtu akishuka kwenye gari, cha kwanza kabla hajafika Bismarck Rock, anapita sehemu gani ama kuna sehemu gani ambayo anatakiwa aianzie?
Yaani cha kwanza kabla hajafika Bismarck Rock lazima afike kwenye garden ambayo iko chini ya jiji. Kwa hiyo akishafika pale kwenye garden ndio kama kituo na ndio mahali ambapo hizi boti zinapaki ili uweze kuvushwa kwenda Bismarck Rock.
Kwa mfano mtu akiwa kwenye jiwe la Bismarck Rock tayari ndani ya ziwa, kuna kitu gani ambacho ana uwezo wa kukitazama kwa urahisi zaidi?
Ukiwa pale juu kabisa ya Bismarck Rock kikubwa yani view yote ya Mwanza unaiona. Rock City Mall unaiona. Unaona jengo la NSSF, jengo refu kabisa Mwanza. Unaona Gold Crest Hotel. Kwa hiyo view nzima ya Mwanza unaiona. Bugando hospitali unaiona.
Au sio?
Ya.
Oho.
Ya.
Sawa. Na jukumu lako sana wewe ni kitu gani?
Jukumu langu sana ni kumuongoza mgeni, kucheki usalama wake na vitu vingine. Akihitaji chochote anapatiwa.
Okay.
Ndio.
Kuna usemi kwamba kuna baadhi ya Wahindi huwa wanakuja kufanya ibada ndani ya jiwe la Bismarck Rock kwa ndani, ni kwenye mapango yale, ni kweli?
Ndio, ni kweli kuna baadhi ya imani hizo watu wanakuja kufanya, Wahindi, hata sisi wenyewe tu Waafrika. Mtu anaenda anakuja, mtu anakuambia bwana, naomba nipeleke pale nikachote maji ya pembeni ya jiwe nikafanyie ibada zangu, au nikaweke vitu vyangu pale, namuomba Mungu wangu sadaka zangu nipeleke pale. Kwa hiyo ni hata ukichunguza vizuri unaweza ukaangalia kuna chungu kimewekwa pale, ni sehemu mojawapo ya watu wanakuja kufanya sadaka zao hapo.
Oh. Kwa watu wanaweka pesa kule ndani.
Ya. Swala la pesa limo, au anatupa au ameleta mbuzi, chakula na anaweka pale kama sehemu ya ibada yake. Ndio.
Captain, wewe umewahi kushuhudia kitu gani hapa kwenye hii issue ya Wahindi kuja kufanya ibada kule ndani ya jiwe?
Mimi nishashuhudia kwanza walikuja Beniani wakachukua kama kitu kama sanamu wamekipamba vizuri tu, tukaenda nao wakakiacha humo ndani, wakawa na mahela hela masiliva wakamwaga. Hao bado wengine tena wanakuja, sisi wenyewe weusi, mara wengine wanakuja wamefunga vitu vyao tu wanakuambia tupeleke tukatambikie, na wapeleka. Watu wengi tu wanakuja kufanya mambo humu.
Bana.
Wengi tu.
Na inakuwa ni muda gani sana sana?
Wengi wanapendelea, yani haya mambo wengi wanakuja jioni kama hivi au asubuhi.
Okay, kabla jua halijachomoza.
Jua halijachomoza.
Oh, bana. Kwa watu wanakuja kuabudu hapa.
Wengi tu wanakuja hapa kuabudu, wanaleta vitu vyao, ukiwauliza wanakuambia sisi ndio Mungu wetu katuamuru hivi.
Mwingine anakuambia mizimu. Yaani kila mtu ana lake. Sasa mimi ni mfanya biashara, ili mradi mtu nipe changu nikupandishe tu hapo.
Na kwa haraka haraka kama watu wangapi umewahi kushuhudia?
Hao ni kibao. Hao wanaokuja kutoa sijui makafara sadaka nini? Au kibao.
Kweli?
Yaani hata kwa wiki naweza kupata 5, 6, 10 kwa wiki.
Sawa.
Au ni kibao tu.
Okay. Na kuna miujiza au kuna maajabu yote ambayo yako kwenye ile jiwe la Bismarck?
Miujiza imo kwenye pango hilo ninalokuambia la Mwana Malundi, kuna sehemu umeandikiwa kabisa kwamba hapo ndio mwisho wenu. Na ufanye mambo yako utoke haraka.
Kweli?
Na maandishi yameandikwa kwa damu na watu wote tunayakuta hivyo hivyo kwamba hapa sio kwako. Ingia humu fanya mambo yako ila utoke haraka. Na hapo ndio mwisho wako, usiendelee.
Okay. Na haijulikani aliandikwa na nani?
Haijulikani, haijulikani.
Kwa haraka haraka zimewahi kuja birthday ngapi pale?
Kama 5 hivi.
Okay. Watu wanakuja kufanya Bismarck Rock pale.
Bismarck Rock na mimi mwenyewe ndio nawapandisha hadi mlimani huko na familia zao ndio.
Oh. Sawa, na hiyo kuna namna yote inatakiwa achajiwe ama alipie ama ni ile ile?
Anachajia zaidi sababu ile ni kitengo kingine sasa.
Okay. Okay. Kwa mfano birthday kama hivyo mtu akitaka kuja kufanya event yake anatakiwa alipie kiasi gani?
Birthday kama hiyo wanatupa 80,000.
Okay.
Yeah.
Anatakiwa amini wasipungue chini ya watu wangapi? Au wasizidi?
Sana wasizidi zaidi ya watu 14.
Jiwe limekuwa ni maarufu sana. Neno Bismarck Rock lina maana gani?
Neno Bismarck Rock ni muunganiko wa maneno mawili.
Okay.
Bismarck ilikuwa ni jina la mtu ambaye alikuwa ni kansela wa Ujerumani kipindi cha colonial time. Rock ni mwamba. Kwa hiyo likachukuliwa Bismarck na ile rock wakapachika Wajerumani kama nembo yao, na mwanzo walipita basi wakalipa ili huu mwamba jina la kansela wao kipindi hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa, na hebu niambie kwa siku unapokea wageni wangapi kwa toa nchi kavu kuwaleta kwenye hili jiwe?
Wageni ni wengi kwa kweli. Ukiangalia almost wageni wa ndani wako zaidi ya 50 kwenda mbele. Wageni wa nje inategemea na season pia. Kuna season inafika mpaka wageni 50 kwenda mbele. Lakini kuna kipindi kama hichi almost wageni 20 kwenda mbele hatukosi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Na ni mataifa gani sana ambayo yanaongoza kuja ama ni watu wa nchi gani ambao wanaongoza kuja kwenye jiwe la Bismarck Rock?
Tuna mataifa kama makubwa matatu: Ujerumani, Uholanzi na Wachina.
Okay.
Ndio.
Sawa, na huwa wanakuambia kwamba wanakuja kwenye hili jiwe kufanya nini na ama wameliona wapi?
Uholanzi wanataka kuja kuangalia ilikuwaje mpaka likafikia kuitwa jina la kansela wao. Wajerumani wanakuja kuangalia, maanake ni kama vile icon yao pia ambayo imeachwa Tanganyika huku. Waholanzi ni kama furaha tu kuja kuona jiwe limebeba jiwe lenzake. Wa China vivyo vivyo tu, ni furaha tu wamekuja kuangalia hii balance inakuwaje hapa ya jiwe kubwa linabebwa tena na jiwe lingine na bado halianguki, tetemeko, upepo na vitu vingi tu vinavyotokea. Kwa hiyo wengi wanakuja kushangaa inakuwaje, pana balance gani katika hili jiwe.
Oho. Bana Captain, hebu naomba tueleze kidogo. Kwa mtu akitaka kufika hapa kwenye hii boat fiber, eh? Sawa, fiber boat ni kiasi gani anatakiwa alipie?
Hapa mimi kumpandisha mtu kumfikisha hadi Bismarck Rock huwa nafanya kwa kila mtu mmoja ni shilingi 10,000 kwa kila mmoja.
Okay.
Huyo ni Mtanzania. Kwa mgeni wanafanya shilingi 20,000 20.
Okay. Na kwa siku unaweza ukapata watu wangapi?
Kwa siku Watanzania wanawapata, naweza kuwapata 10, 20 kwa siku. Kwa kweli Watanzania hatujawa na mwamko wa utalii.
Okay.
Na hilo ndio tatizo letu.
Inasikitisha kidogo lakini hebu wewe nadhani utakuwa unaifahamu historia kidogo. Hili jiwe inasemekana pale juu kuna nyayo za binadamu. Hili ni kweli kwa sababu wewe pia umekuwa ukifanya hii kazi, labda pengine ulishawahi pia kupanda pale juu?
Hili jiwe historia yake zaidi, kuna chifu wetu wa Kisukuma alikuwa anaitwa Mwana Malundi.
Okay.
Alizaliwa mkoa wa Mwanza huu sehemu moja inaitwa Ngudu vijijini.
Okay.
Mwana Malundi alizaliwa na pawa yake ya Mungu peke yake. Unaona alivyozaliwa, sababu kwanza historia yake aliongea akiwa na siku 2 kazaliwa.
Okay.
Ndio akaongea. Alikuwa akikanyaga kwenye mwamba inatokea nyayo yake. Na yeye kisa cha kuja hapa Bismarck Rock wakati wa utawala wa Mjerumani alipinga ule utawala wa kichifu. Kwa hiyo wale watu wote waliokuwa wanafuatwa na watu wanaowasikiliza wakitoa amri kwamba liwe hivi linakuwa hivi, Wajerumani walikuwa wanawakamata ndio machifu. Sasa yeye alivyoona watamkamata akaja kujificha humo ndani. Humo ndani Kuna pango. Alikuja kuishi. Ndio walivyogundua sasa wanamtafuta kwamba amekuja kuishi humu, wakaja kutaka kumkamata hapo. Ikashindikana kuingia humo kwa sababu na yeye alivyokuwa kapewa miujiza yake na Mungu. Unaona? Ilivyoshindikana ilibidi wajaribu kupiga baruti waangushe, na akawaambia yeye kwamba hamtaweza kuvunja huu mlima sababu ni zawadi tuliopewa sisi na Mungu. Ndio walijaribu kuivunja sana ikashindikana. Ndio huyo kansela akasema hili jiwe limeshindwa kuanguka, sasa hili jiwe ndio mimi Bismarck, akajiita yeye sasa. Na ila hapo juu ukipanda mpaka sasa hivi kuna unyayo wake. Mwana Malundi sio moja, kuna nyayo, kuna pango alimokuwa analala, ukifika kuna maumbile yake. Sasa mara nyingi wageni wakija tunapenda tuwaonyeshe hivyo vitu.
Oho. Sawa, hizo nyayo ziko ngapi?
Nyingi tu. Nyingi tu. Hata hapa tukipita saa hizi na chombo chetu utaona baadhi ya nyayo alizokuwa anatoka naye kupunga upepo.
Oho.
Sababu yule alikuwa akisonta hivi, alikuwa ogelei, akisonta hapa panakauka anapita.
Okay.
Na alikuwa kama ni nchi kavu akisonta hivi, ile sehemu watu miti watakufa wote, patabaki jangwa.
Bana. Sawa, lakini pale kama nikitazama hivi naona kama kuna nondo, si ndio eh? Kuna nondo pale. Zile zikoje zile ama ilikuwaje?
Zile sio nondo, ile ni mikuki aliyosimika kuonyesha mwanaume. Sababu asili yetu ya Mwafrika, silaha zetu za jadi ni mikuki. Sasa kwa mila akisukuma zamani, ukikuwa kama mwanaume jasiri lazima utembee na mkuki. Na ukifika sehemu kama kutaka kuonyesha wanaume wenzako na wewe ni mwanaume lazima usimike mkuki. Sasa ndio mwana Malundi alisimika hiyo mikuki iko sita. Kuwadhihirishia Wajerumani yeye ni nini? Ni kidume na hawataweza kupasua hii ngome ya Sukuma.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Da, bana nashukuru sana kwa ufafanuzi. Lakini brother, hebu tuzungumze kidogo pia. Watu wanaokuja kwa mfano wa Afrika ambao wanakuja kuona ili ama kupiga picha, ni kitu gani hasa ambacho huwa wanakipendelea kwenye hili jiwe?
Kikubwa wanapendelea kwa sababu wanaangalia. Ukumbuke noti yetu ya 1000 ina picha ya hili jiwe. Sasa mtu anataka kuja kuhakikisha ni kweli iko kama kwenye noti ilivyo. Kikubwa ndio hicho anachokuja kukifanya. Mtu anasema ngoja nihakikishe ni kweli iko hivyo, basi akiangalia, akifananisha anakuta hivyo, basi na yeye anafurahi, na yeye amekuja kwenye icon ya Mwanza. Ndio.
Okay. Sawa, na kwa mfano ni muda gani sana, yani muda gani watu ndio mara nyingi hupendelea kuja kwenye hili jiwe?
Mara nyingi siku za weekend. Kwa kweli siku za weekend idadi ya wageni huwa ni kubwa. Siku za kawaida ni kuanzia saa 10 jioni kwenda mbele, ile mida ya kazi kuisha. Wageni wa wenzetu hawa wa mataifa mengine ni mara nyingi ni mida ya asubuhi na jioni kabisa, saa jua linazama kama muda huu. Ukiangalia pia kuna wageni wengine wamefika kwenye mahoteli makubwa kama Malaika, Gold Crest, Lions Bay huko, wanapendelea pia kupita hapa ili waone ili jiwe lilivyo, then waweze kuendelea na safari zao. Yeah.
Sawa. Hebu tueleze kidogo shughuli ya kupanda pale juu kabisa pale kileleni pale inakuwaje na unamsaidiaje mtu ili aweze kupanda pale juu?
Msaada tunaofanya, pana kama njia ambayo ipo ni miamba lakini inayofaa kupandika, kupitika. Kwa hiyo unapanda mpaka unafika juu, ila haufiki kwenye kilele kile kabisa juu kabisa. Kuna sehemu ambayo ni tambarare, ukifika pale juu kwenye hili jiwe kubwa lilobeba mwenzake, kuna eneo ambalo unaweza ukasimama kabisa. Yeah.
Na mnamruhusu mtu awe pale ama afike pale ndani ya muda gani na awe ameondoka au ni muda wote atakotaka yeye?
Muda wowote, lakini tunaangalia pia na muda kama huu giza linaelekea kuanza, hatupendelei kwa sababu ni muda ambao hata likitokea bahati mbaya kufanya zile swala la uokoaji na nini, kidogo giza likiingia hatupendelei sana.
Brother, unadhani Watanzania walio wengi hususan jiwe ambavyo limekuwa kubwa wanapaswa kujivunia cha kwao nyumbani?
Yeah, Watanzania tunapata tujivunie. Sababu kama wanakuja wageni kushangaa hili jiwe, kwa nini wewe Mtanzania? Alafu na mimi na washauri wa Tanzania tena kama wenyeji wa Mwanza. Ni mwenyeji wa Mwanza lakini hajawahi kufika hapa Bismarck Rock. Anaiona tu kwenye TV, mwingine analiona tu kwa kupita. Lakini kumbe ni gharama kidogo tu sisi tunaweza kumpandisha. Na sasa hivi kidogo tumeweka juhudi, tuna ngazi. Nadhani hata walioona baadhi walikuja kina Diamond, tuliweka ngazi wakapanda. Unapanda unafika tu.
Sasa hiyo ngazi unaiwekaje mzee, ndani ya maji pale au?
Hapana, ngazi juu ya miamba yenyewe. Kuna sehemu yani ni hatua ndogo tu, ni fupi tu ya kwamba tunakuwekea ngazi, unapanda kama ngazi 4 tu umeshafika juu ya kilele. Yeah.
Sawa. Na ni jinsia gani sana ambao mara nyingi hutembelea hapa Bismarck Rock?
Kwa kweli jinsia ni zote, ila kwa wenzetu wa dada wamependelea zaidi ya sisi wa kaka.
Okay.
Ndio.
Kwa nini unadhani iko hivyo?
Unajua wenzetu sijui tuseme ni ile hali sasa ya kupendelea picha sana na nini. Kwa hiyo wanapendelea sana waje hapa, na hasa sasa unajua jiwe hili kila siku linatangazwa. Japokuwa kuna kawimbo kale kalifungiwa, lakini kalilitangaza sana ili jiwe letu. Ya.
Bana, mimi niwashukuru sana. Labda kama unadhani kuna chochote ambacho unatakiwa ukisema Watanzania wakisikie ama wakione kupitia Ayo TV.
Kikubwa mimi ninachotaka kukisema labda akiende tu kwa waziri wetu wa maliasili na utalii, agundue kuwa kuna vitu vidogo vidogo sana, achana na Serengeti, Ngorongoro, ila kuna vitu vidogo kama Bismarck hapa hivi. Inaweza ikawa pia ni sehemu mojawapo ya kutangaza Tanzania zaidi, kwa sababu mbuga za wanyama hata South Africa zipo, lakini South Africa hamna jiwe lilobeba jiwe mwenzake. Hicho ndo kikubwa tu, wazithamini na sehemu kama hizi.
Brother, mimi nawashukuru sana kwa time yenu kikweli, kila laheri na tumefurahi leo tumepanda fiber kama hivi na tumetembelea jiwe la Bismarck Rock, au sio? Hii ni Ayo TV exclusive. Asante kwa wewe ambao umetufuatilia, na kama unavyoona nyuma yangu ni moja kati ya jiwe maarufu sana duniani. Ni moja kati ya alama ambazo zinaitambulisha ama zinautambulisha mji wa Mwanza ama jiji la Mwanza, unajua Tanzania na hata nje. Moja katika vitu ambavyo kikweli ni vya kujivunia sana. Hii ni Ayo TV na mimi naitwa Dula TZA, lakini pia nyuma yangu, nyuma ya kamera anaitwa Mudi TZA.